Huyu bidada alikuwa ametoka kazini na sasa anaelekea nyumbani, lakini akiwa njiani akakutana na mwanamke mmoja wa makamu kidogo. Huyu mwanamke akashuka kutoka katika gari akamwambia kuwa nilipokuwa kijana nilikuwa ni wewe. Huyu mwanamke akasema kwamba nimerudi miaka ya nyuma kuja kukuzuia usije ukaolewa na mume wangu, kwa sababu atakuja kukutesa sana na mimi nateseka sana. Lakini haka kabidada kanakoitwa Minlei kakaona kwamba huyu mwanamke ni kama amechanganyikiwa hivi, akawa amepanda gari yake akawa anaondoka. Lakini mwanamke huyu akazidi kumwambia kwamba usije ukaendesha gari kuelekea huko, kwa sababu ndiko utakakokwenda kukutana naye. Bidada alielewa sasa, akawasha gari yake huyo masafa. Sasa akiwa njiani akawa anayakumbuka haya maneno ya huyu mwanamke. Da, huyu mwanamke bana, mbona uchulo sana? Hebu ngoja kwanza nibadilishe mwelekeo. Basi akawa amebadilisha mwelekeo kutoka barabara namba 3 aliyokuwa akipita kabla, akahamia katika barabara namba 2. Ile anahamia tu katika barabara namba 2, anagundua kwamba katika barabara namba 3 kuna ajali ikawa imetokea, na mwanaume aliyesababisha hiyo ajali anafahamika kama Mwamba Kimshini. Alikuwa amemgonga bidada mmoja hivi mrembo sana katika gari nyingine. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Minlei alikuwa amebadilishana hatima na huyo bidada mgeni. Kwa hiyo kwamba ajali ndio ilikuwa sababu ya Kimshin na bidada Minlei kuweza kukutana na kuanzisha mahusiano. Ila kwa sababu bidada aliweza kuhama barabara, maana yake sasa huyo bidada mpya ndo atakwenda kuanzisha mahusiano na huyo mwamba Kimshin. Hasa ukae utulie sehemu moja, kwa sababu movie za time traveling huwa hazitaki kabisa papara. Nikukumbushe tu kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, ndio kwanza unajiunga na chaneli yetu, gusa alama ya kusubscribe usije ukasema hukuambiwa. Hasa huyu mwamba aliyesababisha ajali anayefahamika kama Kimshin, ambaye ilipaswa aje kuwa mume wa bidada Minlei siku za baadaye. Huyu jamaa ni nani? Huyu jamaa bana ni mwandishi wa habari katika chaneli moja maarufu sana ndani ya nchi ya Korea. Hasa mwamba, sababu ya kupata ile ajali ni kwamba jamaa alikuwa anafanya vipindi vya usiku, vipindi vya maaba, mademu kama wote walikuwa wanamkubali sana. Sasa akawa amehamishiwa kipindi cha asubuhi, kipindi cha kutangaza habari. Hii kitu yeye hakuipenda kabisa. Akawachana wazi kabisa viongozi wake kwamba hajapenda kabisa yeye kuhamishiwa katika vipindi vya habari wakati alikuwa katika vipindi vya maaba. Hasa yale mawazo kutokea kazini ndio akawa anayaleta mpaka barabarani. Mwisho wa siku akawa ameweza kusababisha ajali kwa sababu alikuwa bize sana. Hasa bidada Minlei ile anafika nyumbani, si anakutana tena na huyu mwanamke. Bidada akahisi kwamba huyu asije akawa ni tapeli ambaye anataka kumuingiza mjini kwa kutumia hayo maneno yake ya kusema kwamba yeye ametokea katika baadaye. Basi akawa anahangaika kuwapigia simu polisi, lakini huyu mwanamke anamzuia, anasema usiwapigie simu polisi hata kidogo, acha. Lakini bidada akawa anasema kwamba wewe tapeli, siku ya leo lazima nikupeleke polisi. Sasa mabishano yakawa makali sana. Huyu mwanamke akasema mimi nina ushahidi ya kwamba mimi ni wewe na mimi ndio nimetokea baadaye yako. Sasa ili kumdhibitishia Minlei, akaanza kumuonesha vitu vya asili sana ambavyo Minlei alikuwa amevificha maeneo ambayo huwezi kuvikuta mtu wa kawaida. Akamwambia kwamba wewe unapovificha vitu, mimi nimewahi kuvificha miaka ya zamani. Basi ndo kidogo bidada Minlei akaanza kumwamini huyu mwanamke, ikabidi wakae chini waanze kuzungumza. Sasa huyu mwanamke namna ambavyo anajihudumia hapa nyumbani, yani ni kama anajua kila kitu kinachoendelea. Akasema mimi najua kila kitu ambacho wewe unakipenda, wewe unapenda kuelekea sehemu moja inaitwa Jeju Highland katika kisiwa, najua kabisa, lakini sasa ili uweze kuelekea huko unatakiwa kushinda katika mashindano ya kuimba. Basi bidada akafanya kama anajaribu tu, akaanza kuimba nyimbo pale, Yesu aliteswa msalabani, watu wote tuwe huru huru kweli kweli. Akamaliza kuimba bana. Oho, kama masihara ujue, yani huwezi kuamini kweli bidada alikuwa ameshinda tiketi ya kuelekea katika kisiwa cha huko Georgia. Akaanza kumwamini yule mwanamke kwamba anaijua kesho yake. Bidada Minlei akaona kwamba hawa si ndio marafiki wenyewe bana, akaanza kumsihi mwanamke na kuomba ubakie na mimi, niko tayari kukuhudumia kwa kila kitu, kwa sababu inaonekana wewe ni mwanamke wa bahati. Lakini huyu mwanamke akasema sikuja kukufanya uwe mwenye bahati, bali nimekuja kukufanya uwe bora. Akasema hata hii trip unayokwenda ni kwenda kusafisha tu nyota yako kidogo, angalau uwe na maisha mazuri. So alipoweza kufika huko katika hicho kisiwa, basi akamkabidhi notes kama zote, akamwambia kwamba mtihani wako wote utakwenda kutoka katika maeneo hayo, soma sana reproduction, soma sana genetics, maeneo hayo hayo ndio mtihani utakwenda kutoka. Akamwambia utakapokuwa umefaulu kuna maisha mazuri ambayo utakwenda kuyaishi baadaye, hiyo itakusaidia sana, hakikisha unafuata maelekezo yangu. Bidada Minlei kimoyomoyo akasema we achana na mimi, yani nimekuja kisiwani kukula bata alafu niambie nianze kusoma ya nyokwe. Basi moja kwa moja akaingia katika swimming pool akaanza kuogelea. Sasa katika maeneo hayo hayo ya swimming pool kuna mwamba mmoja mtajiri sana anafahamika kama Seocho. Huyu jamaa anapendwa na wasichana kama wote, yani anasumbuliwa kwa siku zaidi ya mara 20. Sasa wakati anaendelea kutembea tembea haya maeneo ya swimming pool anapita pita humo. Sasa kabidada si wakati kanaogelea bana, kakajikuta ni kama vile bla yake imeweza kufunguka. Kakao kanajitahidi kuifunga lakini bado kanashindwa tu namna ya kuifunga. Yule mwanamke ambaye amesafiri kutokea katika miaka ya mbele akawa ameweza kumuona namna anavyotapatapa katika maji akihangaika kuifunga ile bla yake, kwa sababu hawezi akanyenyuka akiwa yuko kifua wazi, of course atakuja kushtua watu. Basi Minlei ambaye ndio mtu mzima akawa ameingia ndani ya maji na kwenda kumfunga bla yake vizuri kabisa. Alafu baada ya hapo huyu mwanamke kwa sababu alimwagiza bidada akasome, bidada alikuja kuogelea akamlamba bonge la kibao. Hii kitu iliweza kuonekana na huyu mwamba anayefahamika kama Seocho. Aliweza kuona mwanamke amelambwa kibao ndani ya swimming. Sasa bidada Minlei alipofika huko chumbani kwake akaanza kumwakia huyu mwanamke. Huyu mwanamke umeshaanza kunipanda kichwani, sasa hivi unanizaba vibao mpaka mbele za watu, si ndio eh? Lakini huyu mwanamke akasema, mpumbavu nini wewe? Yaani mimi nimehatarisha maisha yangu, Nimesafiri miaka ya mbele kuja miaka ya nyuma kurekebisha maisha, alafu unakuja kufanya mambo ya kijingajinga. Nimekwambia usome, unaenda kwenye swimming pool. Hivi hata ujionei huruma? Yani hata kuolewa hujaolewa, miaka 30 ukumbuke, alafu pia hata kazi ya maana huna, maisha yenyewe unaishi ya kuungaunga tu, yani hata aibu tu ujionee mwenyewe, si ndio? Haya maneno yalimuingia bidada mpaka ndani ya mtima, akakumbuka kwamba yote anayoyaongea huyu mwanamke ni ya kweli kabisa. Amefikisha miaka 30 sasa hivi hajaolewa, anaishi maisha ya kuungaunga tu, kazi yenyewe sio ya maana, yani maisha yenyewe ya ajabu ajabu tu yani. Bidada kucheki kwamba hapa duniani ni kama hamna lolote analolifanya, akakata tamaa, akawa anaelekea katika bahari, anataka kwenda kujiua. Sasa wakati anaelekea kujiua, anatembea mdogo mdogo, huyu mwamba Seocho si ndo akawa anamuona kwa mbali huyu mwanamke, mbona pia anaingia katika maji nyakati za usiku. Akawapigia simu kitengo cha dharura akisema kwamba wawe makini kumtazama mtu ambaye anaelekea katika maji nyakati hizi. Lakini wakati huyu bidada anaendelea kusogea ndani ya maji, si akakaona kasamaki fulani akaanza kucheza nako. Seocho ili aweze kumuona bidada vizuri akachukua kamera akaanza kumrekodi, lakini katika harakati za kumtazama si akashangaa bidada anakuta anaanza kuvua nguo ili acheze na samaki vizuri. Mwamba Seocho alijikuta mpaka mwili wake umesisimka baada ya kuona mambo fulani fulani hivi. Jamaa akajikuta jamani nini kinaendelea hapa? Mwamba akajikuta anatabasamu tu, akaona kamera haifai sasa hivi kuyaona haya. Ikabidi mwamba kuanza kumtazama bidada kwa macho yake yeye mwenyewe, akajikuta siku hiyo anatabasamu tu yani. Sasa huyu Seocho ni nani? Seocho ni mtoto wa mkurugenzi anayemiliki kile kituo cha television ambacho tuliweza kumwona yule mwamba Kimshi anafanyia. Sasa huyu jamaa anajifanyaga maskini, mpiga picha tu wa kawaida, ili lengo tu ni kwamba aishi kama watu wa kawaida, kwa sababu maisha ya kitajiri anaona kwamba ni kama yana mateso, yanamkosesha uhuru. Lakini huyu mwamba Seocho anafanyia kazi katika kampuni ya babake hiyo hiyo, ila anafanya kazi kama kameramani, na watu wengi hawajuagi kama huyu ni mtoto wa mkurugenzi, ila ameamua tu kujifanya masikini. Hasa huyu mzee baba Kimshini mtangazaji, huwa anamwagizaga mpaka maji, bwana mdogo anakwenda anachukua, lakini hajui kwamba anayemwagiza ni mtoto wa mkurugenzi wake, yani huyu hastahili hata kuagizwa chochote kile. Na mwamba Kimshini si tu kwamba anamtreat huyu Seocho vibaya, bali anatreat wafanyakazi wengine wote hapa ndani ovyo ovyo, yani jamaa anajisikia sana. Hasa huyu bidada Minrei anakuja kushtuka na kugundua kwamba yupo katika kitanda, na hii bila shaka ni kwamba alikuwa anataka kujiua kule katika maeneo ya maji na alikuwa ameweza kuokolewa. Sasa huyu mwanamke akawa anashangaa huyu bidada kwa nini amefanya maamuzi ya kipumbavu namna ile, mpaka akawa analia. Dada akasema hata mimi mwenyewe sio kwamba nilikuwa nataka nife kabisa, ni kweli mwanzoni nilikuwa na wazo la kujiua, ila baadaye nilipoweza kumuona samaki nikawa namfuata yule samaki, sikujua kwamba ananipeleka kwenye kina kirefu. Samahani sana kama nimekukosea mpaka unalia. Hasa ile amefika ofisini kwake, yeye anafanya kitengo cha huduma kwa wateja, maanake ukipiga simu basi unapokelewa na yeye. Sasa siku ya leo bana, kuna mteja alikuwa anamtongozea online. Eh bwana we, alimporomoshea matusi. Sasa bahati mbaya ni kwamba hawa watu huduma kwa wateja hawataki kumtukana mtu yeyote yule, na kwa kujua kwamba amefanya kosa ambalo hawezi kusamehewa, akawa ameandika na barua ya kuacha kazi siku hiyo hiyo. Bidada akaenda kuomba kazi katika kituo cha televisheni kama mwandishi wa script, lakini bahati mbaya elimu yake ilikuwa itoshelezi, akakataliwa. Lakini bidada Minlei hakukata tamaa, aliapa kwamba atakwenda kuongeza elimu yake ili aje kuwa mwandishi katika hicho kituo cha television. Yule mwanamke wa baadaye alipopata taarifa kwamba bidada anakwenda kuomba kazi katika kituo cha television, akamkataza kabisa, akamwambia usijaribu kwenda huko wala usiongeze elimu kwa ajili ya jambo hilo, mbona nimekuambia soma reproduction, soma yale mambo niliyokuelekeza. Akamwambia kama utakuja kufanya kazi katika hicho kituo cha television, basi utakuja kupendana na mtu na watu hawa watakuja kumua mtu ambaye utakuja kumpenda sana, usijaribu kufanya hivyo hata kidogo. Na bidada akiwa bize na simu yake kuongea na huyu mwanamke wa baadaye, ghafla tu akawa nilikuta amegongana na gari fulani. Ile kutoka kwenda kumtazama mtu aliyegongana naye, sina kuja kugundua kwamba ni yule yule Kimshini ambaye alipangwa kuja kuolewa naye miaka ya mbeleni. Mwamba Kimshini hakutaka kabisa samani ya bidada, akasema wewe unakosa umakini, angalia unavyoendesha gari ovyo ovyo, mimi nataka fidia ambapo ni kama milioni 48. Bidada watu akiangalia kwamba amejichanga amenunua KST kake, leo anaambiwa afanye service ya milioni 48, yani ni sawa na ST kama mbili hivi, alafu hiyo pesa inatumika kufanya service tu ya hii gari ya huyu mwamba Kimshini. Akajikuta mpaka mgongo na muuma. We kaka we, hivi uangalie hata gari nilionayo mimi na ST ambayo gari yake thamani yake ikiwa mpya kabisa kutoka dukani kama milioni 19, alafu unaniambia leo nikulipe milioni 48 ya service ya gari yako. Mwamba akasema sasa tutaenda mpaka polisi kuandikishana unilipe pesa yangu. Sasa unapoelekea ndani ya kituo cha polisi, sharti ni moja. Kwanza unatakiwa kuwa na leseni ambayo iko hai, lakini pili uwe na hakika kabisa kwamba huyo mtu amekukosea. Hasa wakati wanaelekea ndani ya kituo cha polisi, huyu mwamba Kimshini akawa anakagua leseni yake kuangalia kama iko sawa. Si ndio anakuja kushtuka kwamba leseni yake ilikuwa imeexpire siku kama mbili alipo alikuwa hajaiona. Kwa hiyo kesi atakayokwenda kulalamika, mwisho wa siku kosa itamgeukia yeye na yeye ndo atatakiwa kumlipa bidada. Yaani ndivyo mambo yalivyo, leseni yako inatakiwa kuwa hai wakati wote. Baadaye mwamba akawa ameahirisha, akamwambia bidada, hebu naomba tuyamalizane sisi wenyewe, nipatie milioni 48 mimi nikafanya service ya gari yangu. Bidada akasema mimi hiyo milioni 48 sina. Akasema ah, kwa sababu leseni yangu umeona ime expire ndo unataka kunitapeli basi mimi naingia polisi. Basi kabidada kakaanza kumzuia mwamba, kakaanza kujibebisha, wewe kaka, uwe na huruma basi, chukua namba yangu basi, tutakuwa tunawasiliana, chukua basi hata namba yangu, tutawasiliana, tutaweka mambo sawa. Hasa ukumbuke kwamba hawa wawili wamepangwa kuwa na hatima moja, kuwa mume na mke baadaye, lakini mke atakuja kuishi maisha ya kuteseka sana. Ndio maana yule mwanamke kutokea baadaye amerudi ili kuja kumkomboa huyu mwanamke. Sasa mwamba kwa sababu yeye ndo hatima yake imepangwa na huyu bidada, Akawa amekubali kirahisi kuchukua namba. Bidada kakiwa kanarudi nyumbani kakaanza kumtumia tumia mwamba message za namna fulani hivi, kaka samani, alafu ulivyo handsome hivyo upendezi ukikasirika, mimi milioni 48 yako ndakulipa. Na baadaye bidada akawa amefika nyumbani kuja kusikia kwamba bidada alipata ajali, alafu mtu alikuwa amepata naye ajali alikuwa anafahamika kama Mwamba Kimishini na wamebadilishana namba za simu. Huyu mwanamke alijisikia vibaya sana. Hivi unadhani nini ambacho kitakwenda kujiri? Naomba unisaidie jambo moja tu, shabiki yangu wa nguvu, ili niweze kutoa episodi za mbele kwa haraka zaidi. Jambo la kwanza, nenda hapo katika ukurasa wa kusubscribe. Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe haraka sana. Lakini wakati una subscribe usisahau kwamba hapo chini kuna chaneli kama mbili. Kwa chaneli ya kwanza utasubscribe na chaneli ya pili utakuwa umesubscribe. Hiyo chaneli ya pili ndio chaneli ya mdhamini ambaye anatusababisha tuweze kuiona tamthilia hii. Lakini pia niwakumbushe wale wote wanaomiliki chaneli za YouTube ama wewe ambaye unatamani kumiliki chaneli ya YouTube, tunatoa huduma ya kukuza chaneli za YouTube ndani ya masaa 12 kutokea subscriber 0 mpaka subscriber 1,000. Lakini pia tunatatua changamoto zote zinazohusiana na YouTube ikiwemo kuverify namba, kupokea pini zile kwa ajili ya malipo na kila kitu. Karibuni sana watu wetu wa nguvu, tutashukuru sana kwa kuweza kutusapoti. Episode ya pili hii hapa. Hii ni PPP Media Max, usisahau kwamba mimi naitwa DJ Paul.